Inalimwa Mtwara kilo hakifiki shilingi 1000, lakini inauzwa Dar es Salaam kilo shilingi 18,000. Ni uhuni. Tumeeleza pale, inatia huruma ndugu zangu. Zamani kilo moja ya korosho inanunua kilo 3 za mchele. Leo kilo 4 za korosho hujapata kilo 1. Oha. Munanielewa? Hayo ni matokeo ya siasa mbovu. Miaka 60 baada ya uhuru wa Tanzania wanakosa milo mitatu. Mitatu. Chai, sembe mchana, jioni nini? Bwabwa. Lilo halina kitoweo. Tumefikishwa hapo kwa sababu kuna mambo ya ajabu nchi hii, kwamba kuna kikundi wanajiita sisi ndio wenye nchi. Tena huwa wanasema CCM ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Wanatufanya sisi hatumo. Sasa taifa la wote kwetu sisi ni kwamba sote tunahusika kufaidi maslahi ya nchi hii sote. Kila mmoja ana haki. Taifa ni wakulima, taifa ni wavuvi, taifa ni wafanyabiashara wadogo wadogo, taifa ni wakulima wa tumbaku, taifa ni wenye kulima mchele, taifa ni kila mmoja wetu. Kwa hivyo tunaposema taifa la wote, tuna maana wananchi wote tuna haki ya kufaidika na rasilimali za nchi hii. Na miaka 60 hatukuwa na sababu ya kulala na njaa. Nikopita huko nimeeleza mifano kwamba nchi hii ya Tanganyika kila mkoa umepewa utajiri wa kutosha wa watu wake kuishi vizuri. Mkuranga wana ardhi, hata ndege akikosea kunya basi pataota tungule. Ardhi nzuri, na bado Mkuranga watu wana njaa. Tumekuja Kilwa, wana bahari, wana madini, wana gesi. Oha, wana gesi. Gesi hivi sasa inatumika kuendesha Dar es Salaam umeme. Tandahimba wanazalisha korosho, kila kilo 100 kilo 40 zinatoka Tandahimba. Lakini nakuapieni, barabara pia hawajajengewa, hawana. Tumekuja Tunduru, hali ni hiyo hiyo, na hakika tupo Tabora. Si ajabu wengine hamjala hapa, si ajabu hamjanywa hata chai. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania wanashindwa kupata chakula.
Pale pale baba.
Mnachosema na tunachosema, sisi ndio watu, sisi wa Tanzania ndio tunaostahiki kufaidika na maslahi ya nchi hii.